Mimi naitwa Stanley Kulanga, ni mwanafunzi wa PhD, yani shahada ya uzamivu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Napenda kuongelea kuhusu madhara ya mabadiliko ya tabia nchi kwa vijana na watoto na namna ya kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba wanashiriki kwenye jitihada za kukabiliana na mabadiliko haya. Kwanza tunatambua kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri sana watoto na vijana kwa sababu kuu mbili. Moja ni kwa sababu katika nchi nyingi duniani vijana na watoto ndio wanaochukua asilimia kubwa ya idadi ya watu wote kwenye hizo nchi. Kwa mfano, kwa Tanzania, kutokana na sensa ambayo imefanyika mwaka jana 2022 imeonyesha kwamba asilimia 42.8 ya jumla ya watu wote wapo chini ya miaka 14, yani kuanzia miaka 0 mpaka 14. Lakini asilimia 34.5 ya watu wote ni kati ya miaka 15 mpaka 35. Maana yake ni kwamba zaidi ya asilimia 70 ya raia wa Tanzania wapo chini ya miaka 35, yani kuanzia miaka 0 mpaka 35. Hivyo basi mabadiliko ya tabia nchi tunategemea yatawaathiri sana kundi hili kuliko kundi la wazee ambao ni zaidi ya miaka 40 na kuendelea. Sasa madhara ni madhara gani? Kwa mfano, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yametokea katika maeneo mbalimbali, moja ya madhara ambayo yanatokea sana ni kutokea kwa majanga ya asili, kwa mfano ukame. Na takwimu zinaonyesha kwamba dunia nzima zaidi ya watoto milioni 160 wanaishi kwenye maeneo ambayo yanakadiriwa kupata changamoto ya ukame. Lakini pia madhara mengine ya mabadiliko ya tabia nchi ni kutokea kwa mafuriko, na takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 500 wanaishi kwenye maeneo ambayo yanakadiriwa kupata madhara ya mafuriko. Kwa hiyo kutokana na idadi hii ya vijana kuwa ni wengi na watoto, tunaamini kwamba ni kundi ambalo litapata madhara makubwa sana kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi kama vile ukame nilivyosema, lakini pia kama vile mafuriko. Lakini pia yapo kutokea kwa magonjwa. Tunaona kwamba vijana na watoto ndio ambao wanakadiriwa kupata sana changamoto ya magonjwa yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi kama vile malaria, dengu na aina nyingine za magonjwa. Sasa namna gani tuweze kuhakikisha kwamba watoto na vijana wanaweza kushiriki moja kwa moja kwenye jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi? Mtazamo wangu mimi nafikiri jitihada kubwa inabidi ifanyike kwenye kuboresha au kutoa elimu ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wengi wanashiriki kwenye jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Basi jitihada kubwa zifanyike kwenye utoaji wa elimu, na utoaji wa elimu hii uanzie kuanzia ngazi ya chini kabisa, ngazi ya shule za msingi, shule za sekondari mpaka vyuo vikuu. Vijana wote waweze kupata elimu ili elimu hii iwasaidie kushiriki moja kwa moja, kwa sababu watakuwa wanafahamu mabadiliko ya tabia ni nini, yanaathiri kwa namna gani na njia gani watumie ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini pia kutokana na elimu ambayo utaipata itawafanya wabadilishe mtindo wao wa maisha ambao unapunguza uzalishaji wa hewa ukaa, yani tunasema carbon dioxide. Kwa mfano wabadilishe mtindo wa maisha kama vile kupunguza safari zisizo na lazima, aina ya vyakula vya kutumia. Njia hizi pia zinasaidia kupunguza tunaita cut down emissions, kupunguza au tunaita kupunguza carbon footprints, yani mtu yeye anapunguza uwezo wa kusababisha uzalishaji wa hewa kubwa ya ukaa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama vijana watapata elimu ya kutosha, watakuwa na uwezo wa kushiriki kwenye mijadala, lakini pia kwenye utungaji wa sera ambazo sera hizo zitaweza kuwasilisha maoni na mawazo ya vijana juu ya namna gani kifanyike katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Asante sana.